Mshukuru Mungu kwa ajili ya watu wetu. Mungu awabariki. Na Mungu akubariki na wewe ambaye umekuja kumwabudu Mungu asubuhi ya leo. Na Mungu aendelee kukuhudumia. Tutakwenda katika fundisho la leo. Fundisho la leo katika kitabu cha Ruth. Hebu sema Ruth. Haya, kitafute kilipo. Alafu kikipata tutapata somo letu mahali hapa. Na ujumbe wetu utakuwa ni mwepesi. Ujumbe wetu utakuwa ni huu: shida isikuondoe kwenye nafasi yako. Bwana atakuijilia. Shida isikuondoe, Bwana atakuijilia. Wewe unatulia, tunamngojea Bwana mpaka kuijilia. Baba, asante kwa saa hii ambayo tunaketi na kunyenyekea miguuni pako ili useme nasi. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu, sema nasi kupitia neno hili katika jina la Yesu. Amen. Tutasoma nikimpata msomaji mwepesi. Mwalimu Geshen, kama unaweza kunisomea maandiko hayo kwa sauti ya kusikilika, alafu tutaendelea. Kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14.
Sura.
Ruth sura ya kwanza, tuanzie mstari wa kwanza. Tutaendelea mpaka hapo utakaposema inatosha. Karibu.
Basi nasoma. Ikawa zamani za Waamuzi, hiki kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa zamani za Waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrati wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanao wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu, amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi, kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki, na mimi pia. Bwana na awajilie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha Akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mungesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mungejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye.
Nashukuru. Yatosha. Nilitaka tumalize, hebu maliza tu sura yote.
Mstari wa 15, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutakutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, usiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Mmoabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi.
Asante sana. Bwana ni asifiwe. Haleluya. Tumesoma maandiko marefu kidogo. Kama huwa hausomi Biblia, basi ni kwa faida yako. Kitabu hiki ni kitabu kifupi sana, kina sura chache, nazo sio ndefu, sura 4 tu unakimaliza. Unaweza ukakisoma ukaona hata yaliyojiri kwa huyu mwanamke ambapo ufalme wa Daudi unakuja kutokea. Biblia inasema ilikuwa ni zamani za waamuzi, maana yake wafalme walikuwa bado. Waamuzi tunafahamu wako kadhaa, ni wengi. Kila mwamuzi alikuwa anapita, anakuja mwingine. Huyu anaamua miaka 40, anakuja mwingine, huyu miaka mingapi, anakuja mwingine. Kwa hiyo wamepangana waamuzi wengi. Kwa hiyo katika kipindi hicho sasa cha waamuzi ndipo haya yalipotokea, kabla wafalme wa Israeli hawajaanza Kutawala. Biblia ya kwangu inachokisema pale, inasema kulitokea njaa katika nchi hii ya Israeli, kulitokea njaa, na hawa uwenyeji wao ulikuwa ni Bethlehemu. Bethlehemu ni neno linalotokana na maneno mawili. Maneno mawili yanayotengeneza Bethlehemu ni Beth alafu Hem. Beth maana yake ni nyumba, alafu Hem ni chakula au mkate. Kwa hiyo waliishi katika nyumba ya mkate. Elimeleki maana yake ni Mungu ni mfalme, yaani Mungu wangu ni mfalme. Na Naomi ni kupendeza, kwa hiyo alikuwa anapendeza kweli kweli. Biblia inasema njaa ilipotokea ikakaza, wakaondoka katika mji wa Bethlehemu wakaelekea Moabu kuponya maisha yao. Shida inayonipata, kwa nini hawa tu? Biblia haisemi watu wengi waliondoka Bethlehemu. Wengine waling'ang'ana wakasema ni hapa hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Wengine waling'ang'ana wakasema ni hapa hapa, lakini hawa wakaanzisha safari yao kuelekea Moabu, wakaondoka mahali pao, wakaondoka kwenye urithi wao, wakaondoka mahali ambapo Bwana alikuwa nao. Naomba nisikilize, kuwa na Mungu au kuwa na Bwana sio sababu wakati mwingine ya kutokukutana na shida. Unaweza ukawa na Bwana vizuri sana, lakini ukakutana na shida. Hiyo isikusumbue. Na nilishawaambia wakati mwingine kwamba kusudi la Mungu hupita pagumu. Sio kwamba unapopita pagumu Mungu hayupo, yupo, ila ni kanuni yake. Kusudi la Mungu linapita pagumu, alipiti palaini laini, pepesi pepesi. Na Mungu anapotaka kukupeleka viwango fulani labda vya imani, lazima atangulize jambo linalotikisa. Mungu anapotaka kukuandalia wakati mwingine utukufu mwingine wa pili, lazima akupitishe mahali ambapo utasukwasukwa kidogo, utakutana na mawimbi. Na Biblia inasema kwamba dhiki zetu zinatufanyia nini? Utukufu. Biblia inasema mnapoteswa katika Petro, wala msitayari wala msihangaike, kwa sababu hayo mnayoyapitia yanawafanyia utukufu. Yesu hakutukuzwa kabla ya kuteswa. Baada ya kuteswa ndipo alipovaa utukufu. Haonekani katika utukufu kabla ya mateso yake, anaonekana katika utukufu baada ya kuteswa kwake. Kwa hiyo mateso yalimfanyia utukufu. Na wewe wakati mwingine mateso yanaweza kukufanyia utukufu ukikaa mahali pako vizuri. Hayatapita tu ya kuache tu basi, yatakutengenezea jambo lililo bora zaidi. Nikikuuliza swali, mateso ya Ayubu yalimtengenezea nini? Maana Biblia inasema mwisho wake ulikuwa wa utukufu kuliko mwanzo wake, na kila kitu kilizidishwa mara ngapi? Kama ni utajiri mara mbili. Na kama Biblia inasema mara mbili mbili, ina maana kwamba hata watoto walizidishwa. Maana kila kilichopotea Bwana alikirejesha mara mbili. Na mimi nakutia moyo, ukibaki kwenye nafasi yako vizuri, Bwana atakuijilia.
Ukitulia vizuri kwenye nafasi yako bila kupapalika, bila kutetereka, bila kuchanganyikiwa, Bwana atakuijilia. Na Bwana huwaijilia watu wake, ndiyo tabia yake. Bwana huwaijilia watu wake. Na kama Bwana huwaijilia watu wake, na wewe ni mtu wako, ni mtu wake huyu Mungu, amini kwamba Bwana atakuijilia katika hali yoyote, katika jambo lolote, katika pito lolote, katika maisha yako Bwana atakuijilia. Binti, Bwana atakuijilia. Kijana wa kiume, Bwana atakuijilia. Mwanamama na mwanababa, Bwana atakuijilia. Wewe katika hali yako Bwana atakuijilia. Katika mateso yako ama vyovyote vile, wewe amini kwamba Bwana huwaijilia watu wake. Asafiri akatulia. Hata unapokuwa unapita mahali, sio kwamba Bwana haoni. Yeye Bwana anakuwa anaona vizuri na anahesabu siku na macho yake yako kwenye saa aliyoikusudia, ikifika na kuijilia. Sasa Biblia inasema hawa wakaenda kule, lakini watu wengine walibaki, waling'ang'ana Bethlehem. Biblia inasema Bethlehem, nimesema kwamba maana yake ni nyumba ya mkate, maana yake nyumba ya chakula, ndio maana ya neno hili. Sasa inakuwaje? Ni nyumba ya mkate, alafu mkate umetingika. Ni nyumba ya chakula, alafu imekosa chakula. Ni nyumba ya chakula inaitwa. Wahaya wanasema ibada lipi? Alafu sasa jina zuri zinakuwa kinyume chake. Na katika Israeli walijifunza kutumia maneno positive. Mtamkumbuka mtu aliyeitwa Yabesi, alikuwa na jina ambalo ni negative, si ndio? Lakini Biblia inasema akili zilipomwijia akamlilia Mungu, akamlilia Mungu na Mungu akabadilisha hali yake. Hawakupenda katika Israeli kuitia majina hasi, waliitia majina chanya, na mambo yaliwakuta watu sawasawa na majina yao. Watu walikutana na mambo yanayoendana na majina yao. Bethlehemu ni nyumba ya mkate. Kwa nini paliitwa nyumba ya mkate? Sielewi vizuri chanzo cha jina, lakini ninaamini palikuwa ni mahali pa chakula tele, na unaitwa mji wa Daudi Bethlehem. Ulikuwa ni mji mzuri wa kupendeza, haukuwa ni mji wa shida. Hawakuzoea shida, hawakuzoea mapito, hawakuzoea ukame, hawakuzoea kukosa chakula. Kwa hiyo iliitwa ni nyumba ya chakula, iliitwa ni nyumba ya chakula. Betheli palikuwa ni mahali pa nyumba ya Mungu. Kwa nini paliitwa nyumba ya Mungu? Yakobo aliona ngazi imewekwa pale, alafu malaika wanapanda na kushuka, akasema hapa ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya Mungu. Na unamsikia Yakobo anawaita watu wa nyumbani kwake kwamba ondoeni miungu, fueni nguo, ogeni, jitakaseni, twende wapi? Bethlehemu. Sorry, twende Betheli. Twende Betheli kwa ajili ya kumwabudu Mungu, maana ni mahali pa ibada. Kwa hiyo pakafanyika ni mahali pa ibada. Bethlehemu palikuwa ni mahali pa chakula, palikuwa ni mahali pa shibe, mahali pa chakula tena. Mwalimu wangu alinifundisha shuleni kwamba kuna tofauti kati ya ziwa na bahari. Alinifundisha bahari maji yake ni tofauti na ya ziwa, alafu bahari ina tabia tofauti na ziwa. Akanifundisha habari za kupwa na kujaa kwa bahari. Bwana asifiwe. Alinifundisha na mimi nikaelewa hiyo kwamba kuna wakati bahari inahama alafu inafanya nini? Inarudi inajaa. Nikaelewa hiyo. Baadaye nikabahatika kuiona bahari ya Hindi. Nilipokwenda pale nilikuta maji yamejaa, yamefurika kabisa mpaka karibu na barabara. Baadaye nikaenda Nikakuta palipokuwa na maji, maji yamefanya nini? Yamehama, yako mbali kabisa, yako mbali na watu wamo wanacheza, yako mbali kabisa kabisa, mbali, yameenda mbali. Nisikilize mpendwa wangu, kuondoka kwa maji yakaenda mbali, sio kwamba mahali pale sio bahari. Hakuna anayeweza kuweka makazi pale, hakuna anayeweza kujenga nyumba pale, hakuna anayeweza kuweka biashara yake duka pale. Kwa sababu gani? Yameondoka, lakini yatarudi. Kwa nini yatarudi? Ni mahali pake. Kwa nini yatarudi? Ni nyumbani kwao. Kwa nini yatarudi?
Huoni, ila ni nyumba ya mkate, na kwa sababu inaitwa nyumba ya mkate, mkate utapatikana, na kwa sababu ni nyumba ya mkate, mkate utakuja.
Yatarudi kwenye mipaka yake, yatarudi ni nyumba ya maji, na hakuna anayeweza akakaa pale akaweka na godoro akalala, alafu akasema maji yameondoka, tumepata mahali pa kukaa.
Jamani wapendwa, nimekuambia bahari inakwenda tena.
Hapana. Nami nataka nikwambie asubuhi ya leo, wokovu ni nyumba ya usalama. Wokovu ni nyumba ya hifadhi yako. Wokovu ni nyumba ya uzima. Wokovu ni nyumba ya uponyaji. Wokovu ni makimbilio yako. Wokovu ni shibe. Wokovu ni utoshelevu. Wokovu ni silaha yako wakati wa vita. Wokovu ni kinga yako. Wokovu ni furaha yako, ni amani yako, ni tumaini lako. Hata wakati wa taabu, wokovu uwe tumaini lako. Nimekwambia maji ya bahari yanaweza yakaondoka yakaenda mbali, lakini yatarudi, ni mahali pake. Mambo uliyoyategemea kwenye wokovu wako unaweza usiyaone asubuhi, lakini ni nyumbani pake. Ukibaki pale pale, ukang'ang'ana pale pale, na imani yako ni hiyo. Wokovu ni usalama wangu, wokovu ni uzima wangu, wokovu ni uponyaji wangu, wokovu ni ushindi wangu, wokovu, wokovu. Bwana atakuijilia, Bwana atakuijilia. Kuna wakati ambao mambo yanaweza yasionekane ambayo uliyategemea katika wokovu. Kuna wakati kama maji ya bahari yanavyosogea mbali, kuna mambo yanaweza yakasogea mbali kidogo na wewe, ambayo umetumainishwa, ambayo umeamini, ambayo umeyasoma kwenye maandiko, yanaweza yakaenda mbali kidogo na wewe. Narudia neno hili, ni nyumbani pake. Narudia neno hili, ni nyumbani pake. Na kwa kuwa ni nyumbani pake, baki hapo hapo, ni nyumbani pake, yatakuja. Huwezi ukakuta nyuki wameondoka kwenye mzinga, wameenda kutembea na kuhemea, alafu unafanya makao hapo. Watarudi, ni nyumba yao, watarudi, ni nyumba yao. Nami nakuambia yako mambo ambayo wokovu ni nyumba yake. Tunapoingia katika wokovu, maana yake tumeingia katika nyumba ya hifadhi, tumeingia katika nyumba ya kuponywa, tumeingia katika nyumba ya usalama, tumeingia katika nyumba ya matumaini, tumeingia katika nyumba ya kulindwa na kutunzwa, tumeingia katika nyumba. Mpendwa wangu, unaweza ukasubiria kitu usikione asubuhi, lakini kitakuja kwa sababu ni nyumbani pake. Unaweza ukasubiria kitu kisionekane, lakini ni nyumbani pake. Biblia inasema akaondoka Naomi akaenda Moabu, akaenda katika nchi nyingine. Mungu wa Israeli anaitwa Yehova, anaitwa Yahwe, anaitwa majina mengi, El Shaddai, Elohim, El Elyon, Jehova, Jehova Skem, Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova, Jehova. Na jina la Mungu ni kazi za Mungu. Wakaondoka mahali pale, anaitwa Yehova Rafa, maana yake Bwana anayewaponya watu wake. Anaitwa Yehova Yire, maana yake ni Bwana anayewapatia watu wake mahitaji yao. Wakaondoka. Kwa nini?
Chakula hakipo, wakaondoka. Kwa nini? Chakula kimepungua. Wakaenda Moabu. Mungu wa Moabu sio Yehova Rafa wala sio Yehova uzima wa mtu, yeye ni Kemosh. Kemosh, Mungu mwingine huko. Akaondoka kwenye mikono ya Mungu, akaondoka chini ya mbawa za Mungu, akaenda mahali pengine. Hodi Moabu, hodi Moabu. Kuingia Moabu, mume wake akafa, hajakaa sawa, amebaki na watoto wake wa kiume wawili, wakaoa wake, kila mmoja Maloni na Kilioni, wote wakaoa wake. Hajakaa sawa, Kilioni naye akafuatia. Amefiwa na wangapi? Amelia kwa ajili ya mume wake, ametulia kidogo, kijana wake kafuatia, amebaki na kijana mmoja. Hajakaa sawa na huyu kijana wa pili naye kafuatia. Walienda wangapi? Wamebaki wangapi? Hakuna uzima Moabu. Hakuna hifadhi ya kweli. Alienda apate hifadhi, badala ya kupata hifadhi akapata mauti ya kutosha. Tena ninachomshukuru ni kuchukua hatua, na yeye akatoka haraka kule, na yeye angefuatia kule, sio kwake, kwake ni Bethlehem, nyumba ya mkate. Biblia inasema akiwa huko Moabu ameshafiwa na wote, ameshapoteza vyote, akasikia. Hebu sikia, Bwana amewaijilia watu wake. Unasikia hiyo neno? Bwana amewaijilia watu wake. Akasikia kwamba Bwana amewaijilia watu wake. Na mimi nataka nikwambie, Bwana huwaijilia watu wake. Huo mstari wa 6, amesikia, Biblia inasema mwisho, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewaajilia watu wake na kuwapa chakula. Bwana amekuweka, Bwana amewaajilia watu wake, amerudisha chakula Bethlehem.
Tulia, ubarikiwe Bwana. Wokovu ni hifadhi na usalama. Wokovu ni uhakika wa kesho.
Bethlehem ni nyumba ya chakula, chakula kimerudi Bethlehem.
Wokovu ni uponyaji wa roho yako, uponyaji wa nafsi yako na uponyaji wa mwili wako.
Nami nataka nikutie moyo, usivyoviona leo utaviona, kwa sababu ni nyumbani kwao. Narudia neno hili, nataka unielewe. Usivyoviona asubuhi, jioni utaviona, kwa sababu ni nyumbani kwao, na kwa sababu ni nyumbani kwao vitakuja. Jamani, vitakuja kwa sababu ni nyumbani kwao. Nami nataka kwa imani thabiti, imani iliyo imara katika neno la Mungu, elewa maana ya wokovu. Wokovu ni uponyaji, wokovu ni uzima, wokovu ni usalama, wokovu ni hifadhi ya mtu wa Mungu, wokovu ni furaha yako, ni amani yako, ni matumaini. Wokovu ni matumaini. Hakuna matumaini nje ya wokovu. Ukiwa kwenye wokovu una matumaini kwanza ya uzima wa milele. Ukiwa kwenye uzima, ukiwa kwenye wokovu, unajua mimi uzima wa milele ni wa kwangu. Una matumaini na hakuna wa kukuzuilia tumaini lako. Mwanadamu anaweza akazuilia vyote, lakini tumaini ulipoweka tumaini lako ambalo ni kimaandiko, hakuna wa kuzuia. Narudia neno hili. Nyumba ya mkate ni nyumba ya mkate. Mkate unaweza ukapungua, mkate unaweza ukaondoka, lakini utarudi. Kwa nini utarudi? Ni nyumba ya mkate, ni nyumba inayotunza mkate, ni nyumba iliyojaa mkate.
Na mtu akikuuliza mbona mkate siuoni, mwambie huone, ila ni nyumba ya mkate. Na kwa sababu inaitwa nyumba ya mkate, mkate utapatikana. Na kwa sababu ni nyumba ya mkate, mkate utakuja. Jamani wapendwa, nimekwambia bahari inakwenda tena mbali, wala uione. Huwezi kujenga nyumba pale, huwezi kukaa pale ukaweka na vitanda ukalala pale ukastarehe. Kwa nini? Maji hayapo, lakini yatarudi. Kwa nini yatarudi? Ni nyumbani kwake. Lazima uelewe mambo ambayo kwenye wokovu ni nyumbani kwao. Kwanza wokovu, uzima wa milele ni nyumbani kwao. Tunaposema tuna uzima wa milele, sio kwamba tunabahatisha, ni nyumbani kwao. Na neno wokovu lina mapana, maana yake ni pana, ni uponyaji katika maeneo mengi, ni usalama katika maeneo yote yanayokuhusu. Nami nataka uwe na imani iliyo imara. Biblia inasema hii familia wakaondoka, familia zingine mbona zilibaki? Familia zingine mbona zilikaa? Akiwa Moabu amepoteza kila kitu, Biblia inasema akasikia katika mstari wa 6 kwamba Bwana amewaijilia watu wake na kuwapatia nini? Chakula. Mungu wa Moabu yeye sio hifadhi ya kweli, hawezi kutunza uhai wala uzima wa mtu, hawezi kuponya mgonjwa, hawezi kufanya chochote cha kudumu. Lakini Mungu wetu anafanya yote, hafanyi ya muda, anafanya ya kudumu. Biblia inasema aliposikia akafunga safari kurudi. Aliyowaacha wote aliwakuta, aliyowaacha wote aliwakuta. Alafu wanapomwangalia Naomi, Biblia imesema, tumesoma pale katika mstari wa 19, wanaulizana, huyu ndiye? Je, huyu? Unajua, katika ulimwengu wa mwili unaweza ukaonekana sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanakushangaa. Biblia inasema wakamshangaa, hivi huyu ndiye Naomi? Sasa sijaelewa hapo, hivi alikuwa yukoje? Maana kule chakula kilikuwepo, mpaka wanamwangalia hawaelewi, hivi huyu ndiye Naomi? Sijui alikuwa mweupe, sasa amekuwa mweusi kama mkaa, sielewi. Huyu ndiye Naomi. Alafu na yeye, unajua, unaweza ukaondoka kwenye mikono ya Bwana mpaka baadaye ukajichukia mwenyewe. Jina lako alilichukia. Anasema msiniite tena Naomi, bali mniite Mara, kwa sababu maana ya jina Naomi ni kupendeza. Maana yake kupendeza kote kulifanya nini? Kuliondoka. Kwa Yesu kuna kupendeza. Nakwambia kwa Yesu kuna kupendeza. Hata usipopendeza kwa wanadamu, kwa Mungu unapendeza. Hata usipopendeza mitaani, kwenye ulimwengu wa roho unapendeza. Na mbingu zikikubali kwamba umependeza inatosha. Anasema msiniite kupendeza, hakuna kupendeza kokote niliko nako, mniite uchungu, Mara uchungu. Halafu anasema katika mstari wa 13 kwamba mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Mkono wa Bwana umeondoka juu yangu, maana yake nimebaki peke yangu. Unajua, mkono wa Bwana ukiondoka juu ya maisha ya mtu, kila kitu kinaharibika. Mkono wa Bwana usiondoke juu ya maisha yako. Na hapa ningekuuliza swali hivi, mkono wa Bwana uliondoka kwake au yeye aliondoka kwenye mkono wa Bwana?
Aliondoka kwenye mkono wa Bwana, bado Bwana alikuwepo Bethlehem. Utaniambia kama alikuwepo, mbona ilikuwepo njaa? Kuwepo njaa sio sababu.
Huwezi kujenga nyumba pale, huwezi kukaa pale ukaweka na mitanda ukalala pale ukastarehe.
Yaani nataka nikwambie hata kama umebatizwa na shida umechoka, mtu yeyote asikunyoshee kidole.
Kwa nini?
Kama Bwana yuko na wewe, mbona? Kama Bwana yuko pamoja na mimi, kama Bwana yuko pamoja na wewe, hautanyamaza kimya.
Maji hayako, lakini yatarudi. Kwa nini yatarudi? Ni nyumbani kwake.
Bwana yuko pamoja na wewe.
Lazima uelewe mambo ambayo
Mkono wa Bwana bado ulikuwa Bethlehemu. Aliyeondoka Bethlehemu hakuondoka na mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana aliuacha, yeye akaondoka. Alafu anasema mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Hapana, mkono wa Bwana, Bwana huwa hawaachi watu wake, ila watu wanamwacha Bwana. Bwana huwa hawasukumi mbali watu wake, bali watu wanajitoa wanaenda wenyewe. Sasa anasemaje Naomi? Anasema mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Nilikuwa nimejaa, niliondoka hapa nimejaa, tazama nimerudi tupu, sina kitu. Niliondoka nimejaa, nimezungukwa na watu. Niliondoka nimejaa, nimerudi sina kitu, nimerudi nimekwisha. Kwa nini? Usiondoke kwenye hifadhi ya Bwana. Tulia kwenye hifadhi ya Bwana, Bwana atakuijilia. Tulia mahali Bwana amekuweka, tulia, mngojee Bwana. Wokovu ni hifadhi ya usalama. Wokovu ni uhakika wa kesho. Wokovu ni uponyaji wa roho yako, uponyaji wa nafsi yako, na uponyaji wa mwili wako, ni uponyaji wa nyumba yako, uponyaji wa uzao wako, uponyaji wa kila kitu katika maisha yako. Utaniuliza swali, mbona hali imeendelea kuwa mbaya? Narudia neno hili, bahari ni bahari, hata kama maji yamehama bado ni bahari. Nasema bahari ni bahari, hata kama maji yamekwenda mbali huyaoni, lakini bado ni bahari. Nakwambia wokovu ni nyumba ya uponyaji, hata kama haujaponywa bado ni nyumba ya uponyaji. Waliong'ang'ana Bethlehemu, mkate uliwakuta. Aliyeondoka kaenda Moabu, mkate hakuupata huko Moabu. Ilibidi arudi Bethlehemu ili apate mkate, lakini bahati mbaya anarudi hana kitu tena. Waliobaki walibaki na vyao na bado mkate ukaja. Kaa vizuri kwenye wokovu wako, tulia vizuri kwenye nyumba ya mkate. Kaa na utulie kwenye nyumba ya mkate, usipaparike. Wanaomngojea Bwana siku zote huwa ni wavumilivu. Wanaomngojea Bwana siku zote ni watulivu, kwa sababu Bwana hawahi wala hachelewi, na Bwana hana haraka kama za mwanadamu. Biblia inasema ilipita miaka 10 akiwa kule Moabu, miaka 10 akasikia kule ni heri isiyokuwa ya kawaida. Anarudi kwenye heri, hana kitu. Anarudi kwenye heri, nyumba ya mkate ni nyumba ya mkate, na kwambia hata mkate ukiondoka utarudi, kwa sababu ni nyumba ya mkate. Kaa kwenye wokovu. Wokovu. Mumetoka kuimba Yesu ni kila kitu, Mungu ni kila kitu. Unaposema Mungu ni kila kitu, ni kweli. Maana yake Mungu ni kila kitu kwako. Yeye ni kuvaa kwako, ni kula kwako, ni kunywa kwako, ni kujenga kwako. Mungu ni kila kitu kwako. Mungu ni ufunguo wa kila kitu. Mungu ni source ya kila kitu. Mungu ni mlango wa kila kitu. Mungu ni mfereji wa kila kitu. Tulia vizuri kwenye nyumba ya mkate, mkate utakuijilia. Tulia vizuri kwenye nyumba hii ambayo Bwana Yesu ametuweka. Unachokikosa leo, kesho utakipata. Kinachopungua leo, kesho kitakuja. Kwa nini kitakuja? Ni nyumba yake, ni nyumba yake. Huwezi ukakuta nyoka ameondoka kwenye pango lake alafu unalala. Ni nyumba ya nyoka ile. Nyoka atarudi, ni nyumba yake.
Ameondoka kidogo kwa sababu, lakini atarudi kwenye nyumba yake. Na mimi nakwambia wokovu ni nyumba ya usalama, ni nyumba ya uponyaji wako, tena uponyaji wa aina zote, ni faraja yako, ni amani yako. Utasema mbona vita? Hiyo sio sababu. Bwana Yesu anasema amani yangu nawaachia, naye anaitwa ni mfalme wa amani. Maana yake ufalme anaotawala yeye umejaa nini? Amani. Ni mfalme wa amani. Kwa hiyo na ufalme wake ni ufalme wa amani. Utasema sasa mbona kuna vurugu? Hata kama kuna vurugu bado tuna mfalme wa amani. Hata kama kuna vita bado tuna mfalme wa amani. Hata kama kuna misukosuko na vyovyote na upepo na dhoruba, bado tuna mfalme wa amani. Hata kama unaumwa bado tuna Yehova Rafa. Kuumwa sio sababu ya kwamba Yesu sio Yehova Rafa. Yeye anabaki pale pale, ni Yehova Rafa. Asubuhi hautapona, jioni utapona. Asubuhi hautalishwa, jioni utalishwa. Asubuhi hautaona faraja, lakini jioni utaipata faraja yako. Kwa nini? Ni nyumba yake. Nyumba ya kitu ni nyumba ya kitu. Sasa hivi siko nyumbani kwangu. Kuna mtu anaweza akaenda kuweka akaenda kukaa eti kwa sababu sipo kwa muda, lakini nitarudi nyumbani kwangu. Nami nataka unielewe asubuhi ya leo, kuna kitu kinaweza kisiwepo kwa muda, lakini kitakuja kwa sababu ni nyumbani kwao. Wokovu ni kila kitu. Wokovu ni kila kitu. Unaweza usione kitu kwa wakati, lakini ni nyumbani kwao. Ni nyumbani kwao. Nami nataka uwe na imani, tena imani lenye nguvu, ni nyumbani kwao. Nilipo kwenye wokovu, nilipo amani ni nyumbani kwao. Kwenye wokovu nilipo mafanikio ni nyumbani kwao. Kwenye wokovu nilipo baraka ni nyumbani kwao. Kwenye wokovu nilipo yuko Yehova ile anayewapatia watu mahitaji yao ni nyumbani kwao. Mahitaji yangu sijayapata, lakini ni nyumbani kwao. Nitayapata kwa wakati na majira. Unayo vita kwenye maisha, lakini bado yeye ni Bwana wa amani, ni nyumbani kwao. Amani itakuja na ushindi utakuja. Unaweza ukakutana na wakati ambao huoni pa kuelekea, giza nene kila kona, lakini kwenye wokovu nuru ni nyumbani kwao. Nuru itatokea na pakupita utapaona. Nuru itatokea, nuru itatokea. Unaweza ukaona kama vile umezungukwa na giza, huoni hata uelekea wapi. Nataka nikutie moyo, nuru itatokea. Ni nyumbani kwao, na kurejesha kwenye imani ni nyumbani kwao, ni nyumbani kwao. Simama juu ya miguu yako nikwambie kitu fulani. Inawezekana unashika pesa inateleza. Nataka nikwambie, kwa Yesu hata pesa ni nyumbani kwao. Unajua iko pesa ya dunia, iko pesa ya shetani na iko pesa ya Mungu wetu. Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana inatajirisha. Kwa hiyo kwenye wokovu iko baraka ya Bwana inayotajirisha. Iko baraka ya Bwana inayofuta machozi. Iko baraka ya Bwana inayosaulisha miaka iliyoliwa na nzige. Liko tumaini. Nataka niinue tumaini lako asubuhi ya leo. Nataka niamshe upya tumaini lako asubuhi ya leo. Yawezekana kuna mambo ambayo hujaona yanatokea kwenye wokovu wako na ulitegemea yatokee. Ni nyumbani kwao. Ni nyumbani kwao. Wala mtu asikuhubirie injili nyingine, ni nyumbani kwao. Ni nyumbani kwao. Utaniambia nina vita, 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 vita. Amani ni nyumbani kwao. Kwenye wokovu, wokovu ni nyumba ya mkate. Wokovu ni nyumba ya ushindi. Taniambia jamani, vita inaondoka inakuja nyingine, bado Wako wokovu ni jambo gani ambalo wewe unaona ni kama vile havieleweki eleweki? Nataka nikwambie asubuhi ya leo ni nyumbani kwao, na mtu asikwambie injili nyingine, ni nyumbani kwao, ni nyumbani kwao, ni nyumbani kwao, ni nyumbani kwao. Ahadi ya Bwana inasimama, ahadi ya Bwana ni imara, ahadi ya Bwana ni thabiti, ahadi ya Bwana haikosei njia. Ahadi ya Bwana, Bwana anaiangalia usiku na mchana kwa ajili ya watu wake, aitimize ahadi yake kwa watu wake. Ni nyumbani kwao, na mtu asikwambie jingine, wala usisikilize injili nyingine, ni nyumbani kwao. Hilo hitaji lako ambalo limedumu kwa muda, ulitegemea kwenye wokovu mambo yatakaa sawa, ni nyumbani kwao, yatakaa sawa tu. Imani yako isiondoke, tumaini lako lisiondoke, ni nyumbani kwao.
Amen. Amen. Wow.
Kama ni uponyaji, ni nyumbani kwao, ni nyumbani kwao.
Wow.
Unaumwa, afya yako imekuwa mgogoro, na mtu mwingine anaweza akakuzomea. Umeokoka mbona hivi? Umeokoka mbona hivi? Umeokoka mbona hivi? Umeokoka mbona hivi? Umeokoka mbona mambo yako ni kama ya kwetu? Hiyo isikuchanganye, bado ni nyumbani kwako. Wewe elewa, nilipo ni nyumbani kwa lile ninalolihitaji. Kile kitu ninahitaji, nilipo ni nyumbani kwao. Hivi nikikuuliza swali, umeenda kuchota maji baharini, umeenda kuchota maji wapi? Alafu ukakuta bahari imefanya nini? Imehama, imesogea kule. Utarudi nyumbani kwamba maji hakuna? Unafanyaje? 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 Nasikia neno zuri linatoka kwenye vinywa vya watu. Unafanyaje? Safi. Hebu jipigie na makofi mpaka hapo Mungu akusikie na Mungu akutazame. Nitasubiri kwa sababu ninajua hapa maji ni nyumbani kwao. Yameenda mbali, lakini yatafanya nini? Yatakuja. Na chombo hakirudi nyumbani tupu, kinarudi na maji. Na mtu akikukuta pale anaweza akakushangaa, mwenzangu vipi? Mbona una ndoo? Mbona maji siyaoni? Mwambie hapa maji ni nyumbani kwao. Mbona siyaoni? Nakwambia hapa maji ni nyumbani kwao, na yasubiria yanakuja. Nami nataka nikutie moyo kwa jina la Yesu. Subiria mkate utakuja. Bethlehemu ni nyumba ya mkate. Nyumba ya mkate ni nyumba ya mkate. Jina halibadiliki. Hata kama mkate umeondoka, jina bado ni nyumba ya mkate. Haleluya. Nataka mtu anielewe asubuhi ya leo. Nyumba ya mkate bado ni nyumba ya mkate. Halijabadilika jina kwamba kwa sababu miaka hii mkate haupo basi tuitie jina jingine. Bado jina ni nyumba ya mkate. Na nikikuuliza swali, mkate ulikuja haukuja?
Ulikuja.
Mkate ulirudi haukurudi?
Ulirudi.
Ulirudi, ni nyumbani kwao. Bwana akuijilia asubuhi ya leo. Bwana akuangalia asubuhi ya leo. Bwana alivyowaijilia watu wa Bethlehemu, waliobaki Bethlehemu, wakang'ang'ana Bethlehemu. Naomi anaondoka anaenda Moabu. Wengine wanasema ni hapa hapa, hatuondoki kwenye nyumba ya mkate. Mkate utakuja kwa wakati na majira yake. Mkate ulikuja kabla hawajafa. Wakati kule Naomi anazika, anamzika mume wake, anazika Malioni, anazika Kilioni, wote watatu kaburini. Walio Bethlehemu hakuna anayekufa mpaka mkate ukatokea. Haleluya! Hakuna kufa mtu mpaka mkate ukaja. Hakuna aliyedhurika mpaka mkate ukaja. Hakuna aliyekufa mpaka mkate ukatokea. Nami nakutia moyo, kabla shetani hajatimiza mawazo yake na nia yake mbaya, Bwana atakuichilia. Kabla shetani hajamwaga ghadhabu yake na hasira zake, Bwana atakuichilia. Kabla shetani hajachinja na kuua, Bwana atakuichilia.
Tunaposema unipe mkate wangu wa kila siku katika sala ya Bwana, inamaanisha mahitaji yote yanapatikana kwa Bwana. Wokovu ni rejeleo. Wokovu ni nyumba ya mkate. Wokovu ni nyumba ya mahitaji yako. Wokovu ni nyumba ambayo shida yako inapata majawabu yake. Wokovu. Wokovu ni kipi ambacho wokovu haubebi? Kitu gani ambacho wokovu haubebi? Kitu gani ambacho wokovu hauna? Kitu gani ambacho wokovu hauna? Wokovu na kila kitu. Wokovu na kila kitu. Una furaha yako iliondoka, una amani yako iliondoka, una matumaini yako yanayolegea, una kila kitu. Wokovu na uponyaji wako. Wokovu na kila kitu. Haleluya, tunakwenda kumwabudu Mungu wetu. Wokovu na kila kitu. Nami nakutia moyo asubuhi ya leo. Wokovu una kila kitu. Yawezekana kwa muda mrefu, kwa miaka, haijalishi kwa miezi ama wiki, umetumainia kitu, wokovu ukutendee, lakini haujaona matokeo. Wokovu utakutendea. Nami nakuthibitishia wokovu utakutendea, kwa sababu wokovu unatenda mambo. Wokovu utakutendea, utakutendea, na mtu asikucheke wala kukuzomea. Wokovu utakutendea jambo. Haleluya! Nami nataka siku moja ushuhudie kitu ambacho wokovu umekutendea.
Amen.
Nami nataka siku moja na saa fulani ushuhudie kitu ambacho wokovu umekutendea.
Amen.
Natamani Bwana atengeneze siku, Bwana atengeneze saa, Bwana atengeneze wakati ambao utasimama kwa ujasiri na kusema wokovu umenitendea.
Amen.
Na hata sasa ninajua mko watu wengi hapa ambao wokovu umekutendea jambo. Sasa nakutia moyo, wokovu haukutendei moja, unatenda mengi. Wokovu hautendi jambo moja, haufungulii jambo moja, hauachilii jambo moja. Wokovu una kila kitu. Wokovu una kila kitu, unabeba kila kitu, na wokovu utakufanyia, utakufanyia. Haleluya. Biblia inasema vizuri kwamba simameni muone wokovu wa Bwana. Nawe nakutia moyo, simama uone wokovu wa Bwana utakachokutendea. Wokovu wa Bwana unaweza ukakutendea hata maadui wakanyamaza kimya. Wokovu wa Bwana unaweza ukakutendea waliokucheka wakajicheka wenyewe, waliokuzomea wakajizomea wenyewe, waliokuwa na mashaka na wewe wakakuuliza imekuwa kwaje. Wokovu ukutendee kwa jina la Yesu. Wokovu ukutendee kitu. Wokovu unaweza ukafungua vilivyofungwa. Unaweza wokovu ukarudisha vilivyoibiwa. Wokovu unaweza ukafidia miaka iliyoliwa na nzige. Wokovu unaweza ukakunenepesha uliyekonda. Wokovu unaweza ukaleta furaha na amani. Wokovu unaweza ukaleta utulivu. Wokovu unafanya kila kitu. Nyumba ya mkate ni nyumba ya mkate. Mkate haupo asubuhi, jioni utarudi, kwa sababu ni nyumbani kwao. Nyumba ya mkate ni nyumba ya mkate. Maji yanahama yanaondoka, lakini yatarudi ni nyumbani kwao. Nami nataka nikuambie kwenye wokovu ni nyumba ya kila kitu. Wokovu ni nyumba ya kila kitu, ni nyumba ya yote yote, kila kitu kinapatikana kwenye wokovu. Inua mikono yako kwa Bwana asubuhi ya leo.